Habari mtazamaji wa Msasa Online, karibu kwenye makala maalum ya historia ya mwanamuziki wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania, Ali Kiba. Msimulizi wako ni mimi Godson Mbilinyi. Anaitwa Ali Saleh Kiba, wengi wanamfahamu kama Ali Kiba au King Kiba. Huyu ni msanii wa Bongo Flava kutoka nchini Tanzania. Alizaliwa Novemba 29 mnamo mwaka 1986 nchini Tanzania, na yeye ni mtoto wa kwanza kati ya watoto wanne wa mzee Saleh Omari. Wa pili katika familia yao ni Abdu Kiba ambaye pia ni mwanamuziki wa Bongo Flava. Watatu ni Zabibu Kiba, dada yao pekee katika tumbo la mama yao, na kitinda mimba ni Abu Kiba, huyu ndiye mdogo wao. Na sasa mtazamaji, hebu tusafiri kwenye safari ya maisha ya muziki ya msanii huyu Ali Kiba. Ndoto za kufanya mziki kwa Ali Kiba zilianza toka akiwa mdogo, ambapo alianza kuvutiwa na muziki akiwa na umri wa miaka 5 tu. Alipenda mziki na baadaye alipofikisha miaka 14 alianza kuimba pamoja na kuandika nyimbo. Safari ikaendelea taratibu, na ilipofika mwaka 2004 baada ya Ali Kiba kumaliza masomo ya kidato cha sita rasmi akaanza kupambana kutafuta upepo wa muziki, na ndipo kwa mara ya kwanza alibahatika kusikika kwenye kibao cha Maria alichoshirikishwa na mwanamuziki Abi Skills. Hii ilikuwa ni mwaka 2005, huku akiendelea kupika taratibu albamu yake ya kwanza ndani ya mwaka 2006. Utamu wa safari ya Ali Kiba ulianza kunoga mwaka 2007 ambapo aliachia albamu yake ya kwanza iliyofahamika kwa jina la Cinderella. Hii ndiyo albamu aliyokuwa akiipika ndani ya mwaka 2006. Kama ulivyo utamu wa jina hili la Cinderella, jina pendwa ambalo hata watoto wadogo hulipenda kutokana na ile katuni ya Cinderella. Bas, ama kwa hakika albamu hii iliyokuwa na nyimbo 15 ilipenya kisawasawa kiasi hata kuvunja rekodi ya mauzo Afrika Mashariki, ikiwemo nchini Uganda, Kenya na Tanzania, na kufungua zaidi milango ya mafanikio kwa Ali Kiba. Baadaye mwaka 2009 Ali Kiba hakutaka kabisa kupoa, akaachia albamu yake ya pili iliyoitwa Ali K For Real, ikipambwa na vibao mbalimbali kama Nakshi Nakshi Mlembo na Usiniseme, ambayo pia ilifanya vyema sana. Tulipotoka 2009 tukatia nanga mpaka mwaka 2010. Hapa mwaka 2010 ukawa mtamu zaidi baada ya kufungua mipaka ya kimataifa kwa Ali Kiba, ambapo alibahatika kuingia kwenye dili la mtandao wa simu wa Airtel Africa ikishirikiana na Billboards ya nchini Marekani, ambapo mradi huu ulikuwa ni wa kutengeneza nyimbo ya uhamasisho duniani ikiongozwa na nguli wa mziki wa R&B, huyu ni R. Kelly kutoka nchini Marekani, ambapo ilishirikisha wasanii wengi barani Afrika akiwemo Fally Ipupa kutoka nchini DRC, Tuface Idibia wa Nigeria, Amani wa Kenya, Mova Izaleine wa Gabon, 4x4 wa Ghana, Nevio wa Uganda pamoja na JK wa Zambia, ambapo kwa pamoja walitoa wimbo wa Hands Across the World uliosimamiwa chini ya kampuni ya Sony Music pamoja na Rockstar 4000. Baada ya hapo, mwanzoni mwa mwaka 2011, ukimya wa Ali Kiba ulianza kutanda kwenye wingu la mziki kiasi cha watu kujiuliza nyota huyu amekumbwa na nini? Ukimya, ukimya. Lakini baada ya miaka 3 Ali Kiba alirudi mwaka 2014 kwenye ulingo wa Bongo Flava na rasmi kuachia kazi mpya, tena kazi mbili, yaani Mwana pamoja na Chekecha. Hakika kurudi kwake kulikuwa na ukubwa wa aina yake Na hapa kukachochea ushindani wake na mkali wa Bongo Flava Diamond Platnumz aliyekuwa akitamba na kibao chake cha My Number One. Hebu kuhusu hili tuishie hapa, naye Diamond tutamzungumzia wakati mwingine. Katika kurudi kwa wimbo wa Mwana na Chekecha, hapa Alikiba akapata nafasi ya kusimamiwa na kampuni ya Rockstar 4000. Hakika Alikiba alirudi kweli kweli, ambapo kurudi kwake kulimfanikisha kuweza kunyakua tuzo 6 za Kilimanjaro Tanzania Music Awards, yani KTMA. Alikiba alisepa na kijiji cha tuzo 6. Katika mahojiano na BBC, Kiba alizungumza kilichomfanya akae kimya. Alisema ni kuwa mapumziko yanahitajika kwa msanii yoyote, ambapo alisema ni vyema mwanamuziki walau kukaa hata mwaka mmoja kuweka mapumziko ili anaporudi basi arejee vyema, na yeye ndiyo sababu iliyomfanya aweze kupumzika. Turejee kwenye safari yake ndani ya Rockstar. Ndani ya Rockstar hapa Alikiba alikuwa akifanya kazi chini ya meneja wake mwanadada Seven Mosha, ambapo alifanikiwa kutoa kazi kubwa kama Seduce Me, Aje, Lupela, Mvumo wa Radi, Chekecha Cheketua, Kadogo na kadhalika. Kazi hizi ziliendelea kumfungulia milango Alikiba, ambapo mwaka 2016 alisaini mkataba na Sony Music huko nchini Afrika Kusini, mkataba mnono kwa upande wa uzalishaji wa kazi, kwani ulieleza kuwa utamtengenezea kazi zote za muziki kwa kugharamia video pamoja na audio, huku suala la masoko likiwa juu ya jukumu lao kupenyeza zaidi mziki wake kwenye mataifa mbalimbali duniani kama Marekani, Ulaya pamoja na Afrika. Kipindi hiki hiki ndicho pia msanii Davido alikuwa amesaini mkataba na Sony, na ndiyo iliyorahisisha sana Davido kupata korabo nyingi nchini Marekani. Baada ya hapo Alikiba hajapoa, licha ya kuweka daraja refu katika kasi ya utoaji wa kazi, lakini amekuwa akitoa kazi mbalimbali na zimekuwa zikiishi muda mrefu kwenye mzunguko wa Bongo Flava. Ilipofika mwaka 2018, Alikiba alitangaza kuanzisha lebo ya muziki iliyopewa jina la Kings Music Records, na aliweza kutambulisha wasanii wake ambao walikuwa ni Chidi, Kituga pamoja na Kili, huku mdogo wake Abdu Kiba akiwa ni miongoni mwa timu hiyo. Kisha wakaachia kazi mbalimbali kama Sina, Toto na Rumba. Licha ya muziki, Alikiba pia aliamua kujikita kwenye masuala ya kibiashara. Mwaka 2018 huo huo, Alikiba alitangaza kuja na biashara. Hii ni biashara ya kinywaji cha Mofaya, ambapo yeye ni miongoni mwa wamiliki walioweka hisa kwenye kampuni inayozalisha kinywaji hicho. Tunaenda mpaka mwaka 2019. Huu pia ulienda vizuri. Uliendelea kumpa Alikiba nafasi ya kuwaburudisha mashabiki yake. Aliendelea kufanya show mbalimbali ndani na nje ya Tanzania. Mwanzoni mwa mwaka 2020, wasanii wawili Kili na Chidi walitangaza kujitoa kwenye lebo ya muziki ya Alikiba inayoitwa Kings Music Records, ambapo alibaki Kituga na Abdu Kiba. Lakini baadaye Alikiba aliongeza msanii mpya aitwaye Tommy Flavour ambaye pia anafanya vyema. Na sasa hebu tugeukie maisha ya Alikiba kutunukiwa tuzo mbalimbali. Alikiba amefanikiwa kutoa tuzo mbalimbali, ambapo mwaka 2016 alifanikiwa kushinda tuzo kubwa za MTV EMA ambazo hutolewa huko barani Ulaya, ambapo aliweza kushinda kipengele cha Best African Act. Sio hiyo tu, Alikiba ameshinda tuzo mbalimbali kama tuzo za AATV Awards, KATMA na kadhalika. Alikiba pia ana familia. Msanii huyu kabarikiwa kupata watoto wanne, ambapo kila mmoja ana mama yake. Aidha, Alikiba mwaka 2018 aliamua kufunga ndoa. Hakika harusi yake ilikuwa gumzo Afrika Mashariki, baada ya kumwoa Bi Amina kutoka nchini Kenya, ambaye ndiye mama wa mtoto wake wa mwisho Kian. Kwa sasa kwenye game ya Bongo Flava, mpaka tunakamilisha makala hii, Alikiba anatamba na wimbo wake wa Mediocre ambao umetazamwa zaidi ya mara milioni 3.5 kwenye mtandao wa YouTube. Kuna mengi na mengi ya Alikiba hatujayazungumza. Wakati mwingine tutayasogeza zaidi na zaidi. Kwa leo tulikuwa na hayo machache. Mwandaaji na msimulizi wa makala haya ni mimi Godson Mbilinyi. Usisahau kusubscribe channel yetu ili kupata vitu vizuri kila siku.